Naam, katika Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja ambapo unajua mara nyingi inashangaza sana kuona mtu ambaye anajifanya anapenda kitu fulani lakini anapenda kinusunusu. Kwa mfano, umefika mahali ndugu umempenda dada na wataka kumuoa, lakini hupendi kwa sababu kabla okoke alipata mtoto, eti hupendi yule mtoto. Napenda huyu dada mtoto. Huo si ni uongo? Kama upendi mtoto na mtoto huyu msichana, mbona basi udanganye unampenda? Kama upendi mtoto na mtoto huyu ndugu alimpata kabla okoke, je, ni vipi utasema kwamba unampenda huyu ndugu? Ni tabia chwara sana kujifanya wampenda, alafu mwishowe unaishia kumtesa huyo mtoto. Haya, wacha niachana pale. Dada unajifanya unampenda huyu ndugu, na wazazi wake unawachukia kama shetani. Hai? Yaani wewe msimu wa Krismasi ndio vitu kama hivyo inachipuka. Wakati wengine unaosikia, jana nilikwambia kuna kisa kimoja kilitokea hapo jana, ni juzi, ambapo basi ilisemekana kwamba kuna couple fulani walitalakiana. Na karibu atalakiane, of course si kwamba alitalakiana, karibu atalakiane. Kisa na maana ndugu alitaka waende nyumbani Krismasi na dada akakataa. Na alipoenda peke yake, wale wa familia yake wakamwambia fanya hivi, kama umekuja peke yako tutakutafutia bibi mwingine huko wa ushago na ukuwe na mwingine wa Nairobi. Kwa hivyo yani kisa na maana, kumbe anachukia wazazi wa huyu mwanaume. Sasa utachukiaje wazazi wa mke wako na wewe? Yaani itakuwaje unawachukia na unapenda mke wa? Hapana. Hao ndio wamemlea. Hapana. Sisemi kwamba kuna compromise na vitu zingine ufanya ambazo si sawa. Unaenda tu kule ni siku mbili tatu alafu mrudi. Kwa hivyo hiyo tabia hiyo ni tabia chwara zaidi. Wewe sema unapenda dada na unachukia wazazi. Wewe sema unapenda ndugu unachukia mtoto wake. Hapana. Kama wewe ni mmoja wao wenye hiyo tabia, hiyo ni tabia chwara zaidi. Na kama unayo, koma mara moja, au sio? Make sure umesubscribe kwenye YouTube channel hii, kwenye Victor Mandala. Kama kwenye radio tafuta Victor Mandala, Vijimambo, Victor Mandala Vijimambo kwenye YouTube channel, kwenye YouTube, alafu make sure umesubscribe pale. Chini ya video utapata neno subscribe, click, alafu notification bell iko hapo kando, click. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo.
Biblia Husema Broadcasting tunasema asante sana kwa wasikilizaji wetu.
Naam. Asante. Make sure umesubscribe hapa. Alafu kitu kingine utaweza fanya ni copy the link, share na itakuwa vema zaidi.
Endelea kutusikiliza tuzidi kubarikiwa.
Mungu akutende wema. Hapa chini tu kuna neno subscribe, click subscribe, alafu kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then kando yake unaweza uka click notification bell, alafu itakuwa vema zaidi, tuenende kwa pamoja, au sio? Shalom. Subscribe, share ujumbe huu, au sio?